Manahodha wapya wa Kenya Sevens Vincent Onyala na Tony Omondi wamedokeza kuwa umakinifu katika kila mchezo ndilo somo kubwa ambalo kikosi kipya kinapaswa kujifunza kabla ya kampeni yao mpya. Na timu hiyo itakayoshuka dimbani kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Africa Sevens nchini Zimbabwe tangu ishushwe daraja ina kikosi kipya ila ina wachezaji wachache tu waliorejea. Onyala na Omondi wataongoza Wakenya katika onyesho la bara Afrika iliyopangwa Septemba tarehe 16 hadi 17 huku wakitafuta kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2024 huko Paris. Shujaa wamepangwa katika kundi B pamoja na Zambia, Namibia na Nigeria. Kundi A linashirikisha Afrika Kusini, Madagascar, Tunisia na Ivory Coast, huku kundi C likijumuisha Uganda, wenyeji Zimbabwe, Burkina Faso na Algeria.
Good because we are able to learn afresh and be able to build from the predicament that we had. Having been outside, it steers me to play to the maximum ability that I have and treat each game as useful as the next. That's the biggest lesson so far that I'm picking from last season.
I think the new guys bring a new type of energy, and that's what propels the team even further. And I think it will be fun. It will be fun representing the team.